Lalamiko langu binafsi na ni la miaka. Nimezaliwa hapa mkabala wa chuo na Kishimba Sekondari. Eneo la Kishimba lilikuwa ni shamba la nyumbani kwetu. Nimelima mpaka nafikia huu umri wa miaka 47. Mabadiliko yalinikuta nina miaka 19. Pawe na shule ya sekondari hapa ambayo iliandikwa Kahama Sekondari, baadaye wakabomoa waandike jina la Chifu Kishimba Sekondari. Pale marehemu babu amefariki mwaka 83, tukazika hapo Kishimba. Kwa imani yangu sasa huwa napenda nifike kila baada ya muda fulani nipasafishe kama makaburi mengine yanavyosafishwa. Mara hii kuna mlinzi ndani ya hii miaka 3 hapasafishwi, ni parking ya baskeli, na sio kaburi moja tu, kuna kaburi 9. Nimefurahi sana kusikia tangazo kwamba kuna wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kufuatilia kero ya mwananchi yoyote. Utu uzima huu ndio unalilinda nisiende kwa fosi, kwamba lazima nisese. Shule imenikuta hapa, nakatazwa kwenda kuabudu maana yangu. Hata mimi ningependa shule wangejenga wakabakiza eneo langu nikamfuata pale babu yangu. Serikali ina uwezo sana, kwa nini wasinihamishie makaburi yangu nikaenda nayo ninakojua mwenyewe? Hata kwa kununua eneo langu mwenyewe binafsi, kwamba nijike hapa watu wangu nihamishieni.
Kwa hiyo wewe hudai ardhi, wewe hudai
Ardhi walidanganywa babu, baba zangu mpaka wamefariki, wamedanganywa, mtafidiwa hilo eneo la Kishimba, mpaka leo bado lina kero. Kuna mama mmoja alikuwa na bustani pale, imewekwa shule ya msingi, fidia aliyopewa ni kiwanja hiki huko. Mimi ninachodai ni makaburi. Eneo siwezi kulizungumzia sana. Kama utaona huyu mtu atapataje likaburi hapa, serikali ikaona ina thamani, fidia yangu anaweza kalipa, sababu hawa idara ya ardhi, huyu mzee sio wewe tu, wewe umehamishwa kutoka sehemu ukaja ukakava kutokana na wale waongo kutoka nani, mbunge wetu nani, Mlolwa, eh? Siwezi nikakulaumu wewe, unapata tarakimu ulioikuta imeandaliwa. Hata nikienda pale mbele
Anyway, mimi nadhani shule ikishirikiana na wizara nani ya ardhi kwa kuhamisha makaburi inawezekana, kwa sababu ya kwanza usalama wa eneo hilo, lakini pili inaruhusiwa. Tuna kwenye madini huko tunahamisha makaburi. Hata jana nimesaini barua ya kuhamisha kaburi kutoka ndani ya mgodi kwenda kwenye sehemu ambako ndugu wanataka ifike. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ukiandika barua linazungumzika na nadhani itakuwa ni safi, kwa sababu sasa eneo hilo litabaki sasa la shule, kwa sababu kwenye eneo la shule pale huwezi tena kujenga ukuta kwa mujibu wa nani taratibu zetu na mila zetu. Kwa hiyo ina maana hilo nadhani wewe uandike barua kwa mkurugenzi na utuletee kopi kwangu, baadaye tutakaa sasa tuone namna ipi ambayo inaweza kufanya sasa uweze kuhamisha makaburi yako.